Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuiona hii channel, mimi naitwa Anna Claire Shija na kwenye hii channel huwa naongelea masuala yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Na kukaribisha sana. Kwenye video ya leo nataka kuongelea namna ambavyo unaweza kutumia simu yako kujiingizia kipato. Namna ambavyo unaweza kutumia simu yako kujiingizia kipato hata kama hauna mtaji labda mkubwa kama ambavyo ungeweza kufikiria. So bila kupoteza wasaa, tutakwenda moja kwa moja kwenye video kwenye kuelezea namna ambavyo unaweza ukaanza kutumia hata leo hii simu yako kuingiza kipato. Njia ya kwanza ni kutumia mitandao ya kijamii kutoa ushauri wa kile ambacho wewe una utaalamu nacho. Kutumia mitandao ya kijamii kutoa ushauri au kutoa mafunzo wa kile ambacho una utaalamu nacho. Kwa mfano, wewe ni mzuri sana wa kutengeneza juisi za aina mbalimbali. Kwa hiyo, utakuwa unatengeneza content inayohusisha utengenezaji wa juisi kwenye mtandao wako wa kijamii. Inaweza kuwa Instagram, inaweza kuwa Facebook na kadhalika. Halafu kupitia hivyo sasa ukawa unatoa mafunzo ya utengenezaji wa juisi labda kwa ajili ya biashara. Mtu anaweza akajoin hayo mafunzo kupitia kwa njia ya WhatsApp, ukatoa mafunzo hayo na ukaweza kuanza kujipatia kipato kupitia ada ambao hao wanafunzi wako watakuwa wanalipia. Kwa hiyo wewe utakuwa unauza ujuzi kwa namna ya kutoa mafunzo kwa watu kuhusiana na kile ambacho unakijua. Kama wewe ni mpishi mzuri, unafundisha watu kupika na kufanya biashara ya chakula, basi utatoza ada katika hilo. Lakini vile vile unaweza, njia ya pili sasa, ukatumia utaalamu ulionao katika kutoa ushauri. Kwa mfano mimi napenda kushauri watu kuhusiana na masuala ya kijamii kwa ujumla. Mtu ana changamoto yake, basi anaweza akanishirikisha na mimi nikamshauri kwa busara nilizo nazo au kwa experience ya maisha nilionayo, na nikaona kwamba ule ushauri utaenda kumsaidia yeye katika kutatua changamoto ya kijamii inayomkabili. Kwa hiyo mimi nitatoza gharama kutokana na ushauri huu nitakaompa mtu huyu ambao unakwenda kumtatulia yeye changamoto yake. Kwa hiyo hii nayo ni njia ya pili ambayo naweza kutumia utaalamu wangu kuweza kumpa mtu ushauri ambao utamfanya aweze kufanikiwa kutatua changamoto alionayo. Kwa hiyo unaweza ukatumia utaalamu ulionao kutoa ushauri kupitia mitandao ya kijamii na ukaweza kulipwa kutokana na ushauri ambao utautoa. Hiyo ni njia nyingine. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukatumia simu yako kuweza kujiingizia kipato ni kwa kupitia akaunti yako ya social media, Instagram, TikTok kama Facebook, ukawa umeifanya kutokana na content unayotengeneza, umeifanya iwe na wafuasi wengi. Kwa hiyo kutokana na wafuasi wengi ukawa unatoa fursa ya matangazo ya biashara kwa watu ambao wana biashara zao, ili kupitia akaunti yako waweze kutangaza biashara zao, na kwa sababu uko na watu wengi, basi ana uhakika kwamba kupitia kutangaza biashara yake kwenye akaunti yako ataweza kuwafikia watu wengi zaidi katika kuweza kukuza biashara yake na kuweza kupata wateja. Kwa hiyo wewe unajikita katika kutengeneza content ya aina yoyote ambayo wewe unatengeneza, lakini vile vile unakuwa unatoa na matangazo ya biashara, unatoza gharama ya kutoa matangazo hayo. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuingiza kipato kupitia simu yako na kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile unaweza ukatumia njia nyingine ya kuwa influencer katika mitandao ya kijamii. Kuwa influencer unafanyaje? Unachagua aina ya content ambayo wewe unataka kuwa una share na Wale wafuasi wako ama followers wako kwenye mitandao. Inawezekana labda wewe ni mzuri katika, kama hivi nilivyotoa mfano mimi kushauri watu. Kwa hiyo content yako itakuwa imejikita katika kutoa ushauri kwenye mambo mbalimbali ya maisha, namna ya kushughulika na changamoto, namna ya kupata mafanikio na kadhalika. Kwa hiyo kupitia hiyo content sasa, kuna watu fulani fulani ambao utawavutia ambao wanaendana na content wewe unaotengeneza, ambao ikakufanya uweze kuwa unawawakilisha vile vile kwa njia moja au nyingine, na wao wakawa wanakulipa. Inawezekana ukajikuta umekuwa ni brand ambassador wa kampuni fulani ambayo inatoa huduma fulani ama inauza vitu vya aina fulani, na wewe ukatengeneza pesa kupitia kuwa brand ambassador. Lakini vile vile unaweza kutengeneza pesa kupitia kuingiza matangazo kwenye zile content ambazo utakuwa unatengeneza. Kwa hiyo wewe kama mwakilishi wa, yani unakuwa una recommend kwamba mtu fulani kwenye kupitia content yako una recommend kwamba mtu fulani yuko vizuri kwenye product hii, hebu wasilianeni naye kwa namba hizi na hizi. Kwa hiyo yule atajikuta anafanya biashara kupitia content ambazo wewe unatengeneza. Labda nitoe mfano mwingine. Kuna mtu yeye ni mzuri wa mapishi, kwa hiyo kila wakati anashare tips mbalimbali za kupika, anashare content za mapishi, anafundisha kupika. Ukitaka upike samaki mzuri wa mchuzi ufanyaje, anaonyesha, ndio content ambazo anashare. Kwa hiyo hapa wauzaji wa vyombo, kwa sababu pale anatumia vyombo, utakuta ndio ambao wanaweza wakawa wateja wake wazuri wa kuinfluence brand zao za biashara ya vyombo kuweza kununulika zaidi, kwa sababu pale anapoonyesha mapishi lazima anatumia mwiko, lazima anatumia jiko, lazima anatumia sufuria, labda na mabakuli na kadhalika kwenye kupakua sahani. Kwa hiyo anaweza akatumia hiyo content kusema kwamba hivi vyombo ninavyotumia nimevipata kwa fulani fulani, mchekini, ana vitu vizuri sana. Kwa hiyo kwa kumention tu kule tayari yule akajikuta ametengeneza biashara ambayo ni nzuri, yani amejipatia wateja wapya ambao pengine asingeweza kuwapata kwa njia nyingine. Kwa hiyo hii ni kuhusiana na kuwa influencer. Lakini sasa unapotaka kuwa influencer ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa ni very consistent katika kutengeneza content zako. Na katika hizi zote hizi ninazozisema lazima uwe consistent, uwe ni mtu ambaye una mwendelezo katika vile vitu unavyoshare au katika ile aina ya content ambayo umeamua kushare. Unaona, hicho ni kitu cha muhimu sana. Yaani usiposti kitu leo, unakaa wiki nzima hujaposti kitu chochote, alafu ukategemea kwamba utaweza kumudu kutengeneza pesa kupitia mtandao wa kijamii au kupitia simu yako. Itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo uwe consistent na lazima uhakikishe pia una upload content ambazo zina quality nzuri. Simu nyingi ambazo ni kubwa zinakuwezesha kupiga tu picha nzuri, zinakuwezesha kupata video nzuri. Kwa hiyo ni wewe kuhakikisha kwamba unatengeneza maudhui yako, Kiswahili cha content nimekipata, unatengeneza maudhui yako katika namna ambayo itakuwa ni ya ubora, katika namna ambayo itamvutia yule ambaye anatazama. Njia nyingine ambayo tunaweza kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii ni kwa kuwa na account ya YouTube. YouTube inamlipa mtu atakapokuwa amefikia viwango fulani, na kutegemeana na views ambazo anazipata kwenye channel husika. Kwa hiyo kigezo cha kwanza unatakiwa uwe na account ya YouTube of course, na uweze kuposti videos za aina Mbalimbali ambazo wewe utachagua au utaamua, lakini vile vile ni lazima ufikishe subscribers kuanzia 1,000 na kuendelea. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni lazima ufikishe kitu kinaitwa watch hours. Watch hours ziwe 4,000 na zaidi. Hapo utakuwa umequalify kuanza kuingia kwenye program ya malipo ya YouTube. Lakini vile vile kuna wameongeza kitu kingine kupitia YouTube Shorts unaweza ukaqualify kwa views milioni 10 za YouTube Shorts. Kwa hiyo inawezekana huku kwenye watch hours za videos ndefu ukawa hauja qualify, lakini kama unatengeneza YouTube Shorts ambazo zikakuwezesha kupata views milioni 10 au zaidi, hiyo itakuwa tayari imekuwezesha kuqualify pia kwenye hiki kipengele cha views. Kwa hiyo haujachelewa kufungua YouTube channel yako. Angalia ni kitu gani unataka kushare na dunia ambacho kitakuwa ni cha kuongeza thamani kwa maisha ya watu kwa namna moja au nyingine, and then anza kushare hicho kidogo kidogo bila ya kuwa na pressure. Jitahidi tutengeneze content yako nzuri, alafu utafika mahali utajikuta na wewe unaanza kulipwa kwa zile content ambazo una share. I hope hii video imekuwa ya manufaa makubwa na utakwenda kuifanyia kazi na uweze kuanza kujiingizia pesa kupitia mitandao ya kijamii na kupitia simu yako ya mkononi. Kama hivyo ndivyo, naomba uipe hii video like, share na watu wengine, nipe maoni yako hapo chini, lakini naomba usubscribe kama bado hujasubscribe, na siku zote mimi nawatakia mafanikio. Tutaonana katika video inayofuata. Asante sana kwa kutazama.